Nimepata messages kutoka vijana wengi wananiomba nigombee urais wa TLS. And then nikaona, nikamwambia no, niko busy sana. I'm very busy. Nina watoto, nina mume, nina kazi, ninaendesha department zima ya ofisi yangu ya litigation. And kazi ziko nyingi sana. Niko kwenye board za kampuni, so niko busy sana. Anyway, Alhamis nikapata message kutoka kijana mwingine. Akaniomba, akaniambia, please dada Fatma, tunakuomba uchukue fomu. Nikakaa nikafikiria, nikaona, nikajiuliza swala, kwa nini hutaki kuchukua fomu? Nikasema sitaki kuchukua fomu kwa sababu I'm busy, nina kazi nyingi zangu mimi mwenyewe, business yangu itakuja kusuffer. And then nikasema, well, that's selfish. Ni ubinafsi, unajifikiria mwenyewe tu. Jitolee kidogo. Basi nikampa test yule kijana, nikamwambia sikiliza, kachukua form, katafute wadhamini, mimi ukisha kuimaliza kuijaza, mimi nitaisign, alafu nitaipeleka, nitampa messenger wangu ataipeleka headquarters ya Tanganyika Law Society. Ijumaa, to my surprise, kaleta form na wadhamini. Basi I had no choice. Ikabidi, madam, I made a deal with him. It was a deal, and a deal is a deal. So I signed, nikapeleka. Ukiwa rais wa Law Society, Law Society haiwezi kubakia stagnant. Inabadilika kwa mahitaji. It has to be responsive. Kwamba lazima uiendeshe kwa mujibu ya mahitaji ya membership na mahitaji ya jamii kwa ujumla. No, tumepigwa bomu ofisi yetu. Unajua binadamu hawezi kuishi kwa hofu milele. Hata hofu inakuja mahali unaizoea na inakuwa sio hofu tena. Kwa hivyo, no, sina hofu. Na wataua watu wangapi? I mean, really, kwenye mwaka mmoja wawaue, wajaribu kuua rais wawili wa Tanganyika Law Society? Come on. Ukiniambia changamoto gani iliyokuwa kubwa, kila changamoto naziona kama mahali pa kujifunza. For example, nitakupa example. Kupigwa bomu ofisi yetu. Unajua nini? Namshukuru huyo mtu aliyotupiga bomu. Niulize kwa nini? Kwa sababu nimejifunza kitu muhimu. Nimejifunza kurespect life. Nimejifunza, nilikuwa na respect life before, lakini nimejifunza umuhimu wa maisha, umuhimu wa upendo, umuhimu wa kukaa pamoja na watu. Nimepata faraja na support nyingi sana. Nataka TLS iwe isimamie haki za binadamu. Nataka TLS isimamie, iwe kwenye mstari wa mbele kusimamia rule of law. Nataka iwe mstari wa mbele kusimamia independence ya mahakama, uhuru wa mahakama. Nataka iwe msimamo wa mbele kusimamia haki na uhuru wa wanasheria. Tuko watu 6,000 TLS, wanachama 6,000. Tuna uwezo kuhakikisha kwamba na kuhudumia Wananchi kuhakikisha kwamba katiba yetu hata na mapungufu yake inasimamiwa, inaheshimiwa